Mwana HAS_BILLION, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza kwenye maisha ya DiamondPlatnumz. And I know sometimes huenda ulishapata nafasi ya kuweza kuvisikia ama kuvifahamu. That is not a case. Lakini ambacho ningetamani ufahamisha ni kwamba DiamondPlatnumz amekuwa ni mpambanaji ambaye mpaka sasa hivi wakati dunia imeingia kwenye masuala ya taharuki ya masuala ya COR0NA, still bado yeye amekuwa ni sehemu ya wapambanaji ambao hawalali usiku na mchana, wakiendelea kuyapambania maisha yao, ndoto zao, kuhakikisha kwamba anazitimiza. Right now DiamondPlatnumz ameonekana akiwa ametua Burkina Faso, ambapo alielekea kule kwa ajili ya kuweza kutimiza show ambayo alikuwa ameipanga, lakini pia tunatambua kwamba sasa hivi amekuwa ni balozi aliyeweza kupata bili la mabilioni, na akiwa kama balozi basi hana budi kufika sehemu ambapo hilo dili lake limekuwa likiwekeza zaidi kwa ajili ya kutembelea maeneo yale na kufanya promotion kidogo kwa namna ambavyo mkataba unakuwa unamruhusu. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo DiamondPlatnumz amevitimiza siku ya jana ni kuweza kufika nchini Burkina Faso, amini kufika Burkina Faso, na mara baada ya kuweza kufika pale pia amelazimika kupima kipimo cha COR0NA. Tunafahamu ya kwamba COR0NA Afrika baadhi ya nchi bado ni shida, lakini pia COR0NA Afrika ni lazima uweze kujikinga kwa kupitia kipimo maalum ambacho kinakuwezesha kuweza kutambulika kama unaumwa ama kama bado uko safe. Na lakini pia ukishapata nafasi ya kuweza kufanya vipimo hivyo, unaipata nafasi pia kuweza kujikinga na tatizo hilo mpaka pale ambapo unakuwa unaonekana kwamba uko safe zaidi ili kuweza kuendelea na ratiba zingine. Sasa DiamondPlatnumz ameonekana akiwa anafanya vipimo kidogo mara baada ya kuweza kufika Burkina Faso, na kama ambavyo Mwana HAS_BILLION unaweza kuwa unaona hivyo, ni miongoni mwa vipimo ambavyo sasa hivi vinafanyika. Wanapima kwa njia na namna ambavyo unaweza kuwa unaona kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vipimo hivyo vinakuwa ni sahihi zaidi kwenye maisha ya mtu wao. DiamondPlatnumz ameweza kuzua gumzo mara baada ya kuweza kuonekana akiwa anafanya hivyo vipimo, lakini all in all ni kwamba alikuwa analazimika kufanya hivyo kwa sababu ilikuwa ni sehemu mojawapo ya taratibu ambazo zilikuwa zimewekwa nchini humo. Na kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea karibia kila update. Of course, kwa taarifa ambazo tumezipokea ni kwamba amekutwa hana COR0NA na taratibu zingine za show zikawa zimekamilika, show akaikamilisha, mikakati ya mikataba ambayo alikuwa amepangiwa akaikamilisha, and that is how it is. Mimi kazi yangu nitaendelea kuweka karibia na kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza. Hebu tazama kwa njia sauti namna ambavyo alikuwa anafanya hivyo vipimo, lakini pia tazama baadhi ya show ambazo alizifanya kule, bila kusahau pia baadhi ya show ambazo amekuwa akizifanya nchini Tanzania, kama ambavyo Mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unajionea hapa.
Quiero ser tu ritmo, que enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto, hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Despacito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.